Hivi karibuni baadhi ya waajiri wamekuwa wakiomba vibali vya ajira na kutaka kuendesha michakato ya ajira wao wenyewe katika maeneo yao, hali ambayo inaondoa uwazi na ushindani na usawa wakati wa kuendesha michakato ya ajira katika taasisi hizo. Hivyo ninaelekeza kuanzia sasa ajira zote za taasisi za serikali na mashirika ya umma mchakato wake uendeshwe na Sekretarieti ya Ajira kama chombo huru ili kuleta uwazi zaidi katika ajira hizo. Tunataka tuondoshe ule mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi kuingia sehemu moja ya ajira. Na mimi na nyinyi mtakuwa mashahidi kwamba eneo hili limetupa tabu sana. Unaweza kwenda kwenye chombo fulani au taasisi fulani ukakuta watu wa aina fulani tu wameajiriwa kwenye taasisi ile. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana ninataka tuondoshe, tutoke huko, twende kwenye uwazi, twende kwenye uwajibikaji kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita anatutaka. Kwa hiyo ninazuia wizara na taasisi na wakala zote za serikali kuajiri wenyewe, kwa sababu chombo huru kilichoundwa na serikali cha ajira ni Sekretarieti ya Ajira ambacho ndio chombo huru. Kwa hiyo sitegemei kusikia kwamba kuna wizara, kuna taasisi, sijui kuna wakala za serikali zinaamua kuajiri zenyewe kule, hali ambayo inaongeza kutowajibika kwa baadhi ya viongozi, inaongeza dhamana ya baadhi ya viongozi kushiriki kwenye vitendo vya rushwa, lakini inaongeza masuala ya ukabila, masuala ya undugu, masuala ya udini na masuala mengine ambayo hatutaki kuyasikia katika serikali hii ya awamu ya sita.
Mheshimiwa Waziri, napenda nikuhakikishie kwamba pamoja na kuwa mimi na wajumbe wenzangu ni wastaafu, lakini bado tunazo nguvu na uwezo wa kuyatekeleza majukumu ambayo umetupa siku hii ya leo na yale yaliyo mbele yetu kwa ufanisi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ili serikali iweze kupata watumishi watakaoweza kupeleka mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu.
Tumeweza kuboresha huduma zetu kwa kutumia TEHAMA. Na tulipoanza tulikuwa manyo, tulikuwa tunatangaza kwenye magazeti, lakini sasa hivi tuna tovuti www.ajira.go.tz. Waombaji wengi sana wa ajira wanaifahamu na ni maarufu sana. Tovuti hii tunatumia kutoa matangazo na tunatoa taarifa na ufafanuzi wa aina mbalimbali. Kwa wastani tovuti hii inatembelewa na waombaji 100,000 kwa mwezi average. Kwa hiyo imetupunguzia sana gharama ya kutangaza kwenye vyombo vingine mbalimbali.